Mimi.
Sasa ndo nakupa sifa zako.
Ah, maana wewe na uchelewe una sifa zako za kubeba beba.
Una mdomo mzuri, macho yako ya kuvutia, mwili wako jinsi ulivyokaa umekaa vizuri, una pua la Kisomali. Vyote hivyo vya kwako mume wangu, na ninajivunia kuwa na mume kama wewe. Ila bado kuna kitu ambacho mimi napenda wewe huna.
Kitu gani hicho?
Tulia basi nikwambie.
Sawa, nakusikiliza.
Kitu chenyewe hicho anacho rafiki yako. Sema ukweli, mume wangu nampenda sana Ibrahim. Na nimekwambia hivi sio kwa ubaya. Wala usinifikirie tofauti na usinifanye chochote.
Yaani hiki nilichokisikia unamaanisha au?
Kina ukweli. Sasa mimi naweza nikakwambia uongo?
Hivi una akili kweli wewe? Kabisa umekaa unaniambia huu upumbavu. Sikiliza. Sipendi upumbavu kwenye hii nyumba. Wewe ujinga ujinga wako peleka huko. Tunaelewana?
Sasa mbona unainuka hatujamaliza? Shoga yangu, mimi nimeamua kuuvunja ukimya.
Niambie. Kimya gani?
Nimeamua kumwambia mume wangu kama nampenda rafiki yake.
Hapa ndo naamini duniani kweli uchawi upo. Hivi wewe una akili kweli wewe?
Yaani ninachokizungumza hapa ni cha ukweli kabisa na wala hata sikudanganyi.
Utakuwa umelogwa wewe. Au una mapepo yanakusumbua.
Sio kurogwa. Hasa kwani mtu akichagua chaguo la moyo wake ni kurogwa?
Chaguo gani? Naye mke wa mtu unajua kabisa kwamba yule mwanaume wako na Ibra ni marafiki. Hivi una akili kweli wewe?
Jamani, nimempenda na yule pale ndo ana vitu ambavyo mume wangu mimi hana. Kwa nini nisimwambie ukweli?
Na ulivyomwambia mume wako ulikuwa umeelewa?
Pombe sijui hata inavyofanana. Kwa nilikuwa mzima na akili zangu.
Wewe mwanaume wako unamchukulia kama zoba. Na ipo siku atakucharanga charanga na visu wewe.
Ujasiri huo hana.
Na Ibra umempendea nini? Au baba wako kumpiga mkeo ndio umempendea wewe?
Hicho hicho ndo nilichompendea.
Yaani unapenda mwanaume ambaye kupiga piga unajiweka roho juu kama unakula tambi.
Ndo nishapenda.
Tena kwambia hapa hapa poishia kunisuka kunatosha. Tenda kumalizia kwa mbele.
Ndo unaondoka?
Naondoka nibaki na onekano langu na lako moja.
Mbona umelala hapa? Au hutaki kuongea na mimi?
Unajua tena, nisikilize. Mimi hapa nimelala nimetuliza kichwa changu. Sitaki bugdha, sitaki karaha na mtu wa aina yoyote. Naomba niache.
Sasa mume wangu, hata ukichukia, ukikasirika, ukinuna, haisaidii kitu, sababu wewe ndo msaada wangu mimi. Nakutegemea sana. Kuna mambo mengi ya kunisaidia, iwe ni kwa kunipa talaka au kwenda kuongea na Ibrahim alielewe hili jambo kwa haraka.
Unajua Tina, usije ukanitengeneza mimi nikawa gaidi kwako. Nikawa mkorofi kwako. Nikawa adui mkubwa sana kwenye mfumo wa maisha yako. Mimi wewe unanichukuliaje? Unaniona fala, unaniona mbumbumbu nisiyojitambua, unanichukulia mimi zezeta au unanionaje? Maana naona unavyonichukulia unanichukulia kirahisi rahisi sana unajua. Nimelala hapa nimepumzisha akili yangu. Maana ninazongwa na mengi.
Sasa nisije nikaja nikakutibulia siku ukaniona mimi sifai. Sijawahi kukufanya kitu kibaya. Naomba kaa mbali na mimi.
Sasa mume wangu, tatizo ni moyo, sio mimi. Tatizo ni moyo. Naomba uniokoe. Naomba baada ya kumaliza kupumzika kaongee na Ibrahim ili na mimi nipate amani ya
Wewe unachukulia mimi wewe?
Mimi siwezi kutembea na shemeji. Hivi ulikaa na kutafakari mpaka ukaamua kuongea hizo habari? Hujui kama unazalisha mambo mengine?
Unajua Ibra, mimi bado najaribu kuwaza na kufikiria. Hivi mimi wewe unanichukuliaje? Kwa kuwa tunazoeana sana au umenizoea sana?
Ndugu yangu, mimi siwezi kufanya kitu cha aina hiyo. Mimi nitembee na shemeji?
Usinifanye mimi fala. Najua ukweli wote wa uchafu wote unaofanya juu ya mke wangu. Nimekuja hapa kukuitikia kwa sababu ya busara, pia kwa sababu ya kutaka kukwambia ukweli. Kuwa kuanzia leo mimi na wewe tuishie hapa. Kwa sababu siwezi kudili na mtu mnafiki. Eti ukawa unanichunguza mimi kuniulizia swala la ndoa, mimi mpaka natafakari. Huyu kwa nini kwa leo kumbe unanizunguka. Yaani unatoka na mke wangu mimi. Alafu leo mimi nakuja hapa na kusikiliza, yaani nimetumia busara sana kukusikiliza.
Naomba tusifikie huko. Huko ni kubaya sana ambapo nataka kwenda. Na siku zote tumeishi. Nakumbuka mangapi tumeyapanga.
Sasa kama nimeambiwa na mke wangu, nani mwingine wa kuniambia? Wewe si ndio unatoka na mke wangu? Sasa nasemaje? Tumemalizana mimi na wewe. Wewe nenda kaendelee na huyo mke wangu, si kama mtafanyaje mtajua nyinyi wenyewe. Lakini niache na mambo yangu, nikuache na mambo yako. Kuanzia leo iwe niishie hapa.
Musa.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
karibu.
Asante.
Mbona kama unaonekana upo sawa?
Ni kweli mke wangu, siko sawa.
Shida ni?
Nimegombana na rafiki yangu kikazi Musa.
Umegombana na Musa kwa nini?
Amenishutumu kwamba mimi ndio chanzo cha migogoro ya ndoa yake.
Kama vile sijakuelewa mume wangu. Inakuwaje wewe ndio uonekane kama ndo chanzo kwenye migogoro yao?
Binafsi nashindwa kuelewa. Nimejaribu kutumia nafasi yangu kumwelekeza, lakini ameshindwa kunielewa kabisa. Ndio kitu ambacho kinanipa mawazo mpaka sasa, kwa sababu mimi sihusiki kwa lolote katika hilo. Ni shutuma tu.
Jambo kubwa zaidi ni nini? Au unanificha kitu wewe?
Sikutaka tufikie huko, ndio maana nimetumia nguvu ya ushawishi kumshawishi yule bwana ili tuweze kuelewana, lakini inaonekana jaziba imeweza kumtawala. Kila nilichokuwa najaribu kumwelekeza ameshindwa kunielewa kabisa.
Lakini mume wangu, kumbuka kuwa yule Musa ni kama familia yetu. Ni rafiki yako wa muda mrefu tu. Kwa hiyo nakuomba hiyo migogoro yenu muimalize.
Kweli mke wangu, nitalifanyia kazi.
Sawa mume wangu.
Naona andaa mapishi.
Nakuandalia wali hapa. Shemeji, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa dukuduku lako lile. Unajua nimekusumbua sana kuhusu mimi na mume wangu Musa. Nimekuzungusha maswali na kuuliza kwamba mimi na mume wangu tunapendana, yani tuna furaha. Ila lengo langu ni hilo moja tu. Kiukweli shemeji, nimetokea kukupenda sana na ninatamani kuolewa na wewe, niwe hata mke wa pili.
Hayo maneno unayozungumza ni wewe ama kuna kitu kingine ambacho kipo ndani yako?
Ni mimi na hakuna chochote kilichopo ndani yangu.
Maana nashindwa kuelewa, sababu unafahamu fika mimi niko vipi na mumeo, halafu pia mke wangu mimi wewe ni rafiki yako. Inawezekana vipi hapo? Huoni kama itakuja kuwa tatizo?
Mimi hadi kuja kukwambia, najua kwamba wewe una ukaribu na mume wangu na ni marafiki wakubwa. Mimi mke wako ni shogangu mimi, ila moyo, yaani nimeamua nije kutoa kilichopo ndani ya moyo wangu.
Unajua nashindwa kuelewa. Kimfano hafla hapa mke wangu akatokea, wewe huo ujasiri unatoa wapi?
Moyo na hisia zikikuelemea hazichagui sehemu ya kwenda.
Hapana, kwangu hiyo mimi ni ngumu, tena ngumu, haiwezekani kabisa.
Shem, naomba usinifanyie hivyo. Maana mimi hadi kuja kukwambia ninakupenda sana Shem.
Dada una hata mtizamo umekomadi kwenye kisigino. Hivyo kutoka kwako kote ndio umefuata wewe umeenda kujilambwasa maneno kama hayo. Hivi una akili kweli? Mbona unapenda kudhalilisha wasichana wenzio?
Sasa nifanyaje? Ndo nampenda.
Mtazame kwanza uso ulivyomshuka kama akikufiwa kufikia. Huna hata haya. Isitoshe yule si mwanaume wa mtu.
Hiyo mimi hainihusu. Kama ni mwanaume wa mtu sio mwanaume wa mtu, mimi sitaki kujua. Ni mimi nimeenda kutoa kitu kilichopo moyoni mwangu ili mradi nibakie na amani. Nakupa moyo wangu furaha.
Hivyo unavyofikiri yule mwanaume anakufikiriaje? Tena afikiria ni kahaba, tena kahaba yenyewe Hamisi. Ulivyokuwa una akili wewe, mwanamke mzima ujielewi wewe.
Haijalishi anione kahaba anione nani, mimi nishamwambia. Ni kwa sababu ninampenda.
Yaani naona uzidi kunitibua tu nyongo, naomba tu uondoke hapa. Yaani toka. Hakuna siku lonitibua kama leo. Yaani najuta kwa nini nimekutana na wewe.
Mimi sijali kama utaniona wa maana, kama ndio umenishusha na thamani yangu umeamua kuishusha kama hivyo, sawa, haina shida. Acha mimi niondoke, maana inaonekana nikiendelea kukaa hapa nitapata tu hasira.
Nenda, uliitwa hapa.
Wewe ni shoga yangu wa muda mrefu sana. Nisingependa haya mambo yavunje ushoga wetu. Ninachotaka kukwambia ni kwamba leo yamenikuta mimi, kesho anaweza kukuta wewe. Na ukabaki unajishangaa na kujiuliza katika maisha yako kwamba dunia ni inaenda mchanganyiko.
Yatanitokea lakini sio kupalamia wanaume za watu, muone kwanza.
Mke wangu, kuna vitu vichache ambavyo nahitaji nikueleze, sababu vinachanganya kichwani kwangu, lakini kikubwa ambacho nahitaji kutoka kwako, tuiombee ndoa yetu mke wangu, iendelee kuwa na amani na upendo ndani yake.
Kwa nini mume wangu?
Kuna ishara mbaya ambazo naona mbele zitakuja kujitokeza, ambazo zinaweza zikawa tatizo katika ndoa yetu, na ni vyema endapo tunapoona dalili mbaya tukamshirikisha Mungu, kwa sababu yeye ndo muweza wa yote.
Sawa, ila mbona kama sijakuelewa? Kama kuna tatizo lolote bora tu uniambie mume wangu.
Hapana, usiwe na hofu. Ndio maana kikubwa nilichokitaka kutoka kwako ni dua tu, kuiombea ndoa yetu. Usiwe na wasi, ni changamoto za hapa na pale. Sawa mke wangu?
Kwani mume wangu kuna tatizo gani?
Ni kweli tuna amani, lakini kuna ubaya, kwani tukiombea amani zaidi ndoa yetu.
Hamna. Ila mume wangu mbona sisi tuna amani tu. Sawa, mimi nimekuelewa.
Okay, usijali mke wangu.
Vipi? Mbona hivyo?
Mume wangu hakunifanyia hivi.
Nimekufanyaje mke wangu?
Unajifanya hujui.
Hakuna ninachokijua.
Mume wangu hakwenda kutembea na mke wa rafiki yako kweli?
Mimi nimetembea na mke wa rafiki yangu.
Ndio. Unajifanya hujui mume wangu. Mume wangu hakunifanyia hivi mimi. Eti unaniambia kuwa mimi ni sali. Nimwombe Mungu, niombe ndoa yetu. Kwa machafu yako unayofanya, si ndio?
Mke wangu, nilikutahadharisha kwenye haya na nilijua kama itakuja hatua itafikia hivi. Mke wangu, mimi sihusiki kwa lolote na nilishakueleza.
Mimi sikuamini. Kama ulitaka mimi nikuamini, ilibidi uniambie kila kitu. Sasa hivi mimi nishajua kila kitu, ndo unaambia kuniambia hivyo, si ndio?
Hapana mke wangu, siwezi kukudanganya. Na niko radhi hata tumuite yule mwanamke, tumuulize mbele yako, athibitishe kama mimi nimeweza kuhusika kwa lolote katika hili ambalo mimi unanishutumu. Mimi sijafanya lolote mke wangu.
Mume wangu sikupendi na kuchukia.
Shemeji, lengo la kukuita hapa ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea katika ndoa yetu baina ya mimi na mke wangu. Migogoro imekuwa haishi, hatuelewani kabisa, hali ya kuwa nyinyi mpo na inaonekana nyinyi ndio mwanzo wa haya matatizo. Mimi ninachoomba kutoka kwako ni kuueleza tu ukweli uliopo, ni nini ambacho kinaendelea kati ya mimi na wewe, maana mke wangu hana amani kabisa, ndio inapelekea mpaka tunashindwa kuishi kwa furaha kama ilivyokuwa awali. Hivyo basi, nakuomba ueleze kila kitu ili tuweze kuishi kwa amani mimi na mke wangu, maana kinachoendelea sasa binafsi kinanichukiza.
Kwanza mimi ningependa kutanguliza samahani kwa kuivuruga ndoa yenu. Na pili, ningependa nimwambie dada ukweli. Dada, ukweli ni kwamba mimi mumeo hajanitongoza. Ila mimi ndo nilimfuata nikamweleza hisia zangu. Na mpaka sasa hivi hajanipa jibu langu. Sielewi ni kwa nini. Kwa hiyo nisingependa wewe umfikirie vibaya, kumpa lawama. Mimi ndo nilomwambia kwamba ninampenda. Na sio uongo. Hii inatoka ndani ya moyo wangu kwamba ninampenda mumeo. Na ninahisi Ibrahim ndo mwanaume wa ndoto zangu. Natamani anioe hata mke wa pili. Na hili swala nishamwambia hadi mume wangu.
Ulimwambia mpaka mmeo?
Ndiyo nimemwambia, sasa nifanye nini? Ni moyo ndio unanisukuma.
Nina imani umepata kufahamu mke wangu. Nikushukuru sana Tina, lakini pia unaweza ukaenda.
Nimekuita hapa kwa sababu nina mazungumzo na wewe. Na mazungumzo yenyewe ni kwamba wewe umeamua kuwa na mume wangu. Yaani unamtaka mume wangu uwe naye kimapenzi, kimahusiano, sawa? Lakini kama wewe umeamua kumtaka mume wangu kuwa naye kwenye mahusiano, kwa vile jinsi alivyo mbabe, ana bodi, sawa, mimi nakuruhusu wewe kuwa naye tu. Lakini kama umempenda mume wangu kwa ajili tu ya raha za mapenzi, hapo sikushauri.
Kwa nini?
Kwa sababu kiukweli usione ndoa zote hizo watu wapo kwenye ndoa zao ukafikiri kuwa wana furaha. Kuna watu wengine hawana hata furaha, ila wakifika nje wana act kuwa wao wana furaha. Ndiyo, mimi nampenda sana mume wangu tu, lakini mbali na yote yale ambayo mnaona nyinyi huko nje, mimi na mume wangu tupo vizuri nini, lakini kiukweli nikiwa chumbani na mume wangu faragha, mume wangu ni mtu ambaye anaingiza tu chwa na kutoa.
Akishamaliza hapo analala, hana lengine lolote lile. Kiukweli mimi sijawahi kufurahia tendo na mume wangu hata mara moja.
Nasemaje?
Hujanielewa? Nimekuambia kuwa mume wangu nikiwa naye chumbani, yaani ni mtu ambaye wa kuingiza tu cha na kutoa na kulala hapo hapo, yaani hana lolote lolote. Na mimi hapa ninavyokuambia, muda wowote, saa yoyote, nataka tu talaka yangu kwa mume wangu, bora hata niachane naye kuliko vile ambavyo hata sitoshelezi kwa lolote lile. Siwezi kwa kweli. Kama upo tayari kuingia katika mapenzi na mume wangu kwa jambo hilo, umefeli. Tina, nikushauri tu, sio kwamba unaona wanaume wengi au baadhi eti watakuwa tu labda ni marijali, au kama unawataka wewe, au utaona mwanaume labda smart kapendeza ukafikiri kwamba mwanaume yoyote yule anaweza kuwa rijali. Hapana. Au wanaume unaowaona wengine unaona smart kwa nje, lakini kwa ndani hawana lolote lile. Unatakiwa mwanaume umchunguze, umjue ndani nje, umuelewe, kuliko kuvamia vamia tu, sio vizuri na haipendezi.
Mimi naomba niseme tu asante kwa ushauri wako, maana kwa mtu mwingine hapa angeacha nipotee, na hapa ninaamini kwamba unanipenda, ndio maana umeamua kuniambia ukweli.
Sawa, nafurahi kwa kushukuru, na mimi lazima nikwambie wewe kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu. Sitaki yakukute kama alonikuta mimi au nayoyapitia mimi. Ndio maana nimeamua kuweka wazi kila kitu. Na mimi sisemi haya eti kukuzuia wewe kuwa na mume wangu. Hapana, mimi nimekuambia tu kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu. Ila ukitaka kuwa na mume wangu kuendelea kuwa naye sawa, mimi nakuruhusu wewe kuwa naye tu.
Asante sana. Mungu atakulipa kwa ile ulilonifanyia.
Nimefurahi, umekuwa ni mwanamke jasiri sana. Umezungumza vitu vingi ambavyo sikuamini kama mtoto wa kike wa namna ya kwako wewe kwa umri wako kuweza kuzungumza kama ambavyo umezungumza. Niseme tu nimekusikia, na huyu uliyemwambia ni mtu mwelewa. Nitakutendea haki kwa kuyatekeleza yale ambayo umekuja kuniambia, nami niyarejeshe kwa yule muhusika. Ila tu nikufahamishe kitu. Jambo hili lisikufanye wewe uwe miongoni mwa watu ambao unaweza sana kujivunia, kwa sababu ni jambo kubwa linaloweza kuleta athari kwenye maisha yako. Jitahidi sana kuishi na mumeo kwa tahadhari, kwa sababu hilo jambo ambalo wewe umeniambia la wewe kumhitaji rafiki yake yeye, aliyakuwa wewe ni mke halali wa yeye, ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo linaumiza sana. Inawezekana kwako ikawa rahisi kwa sababu una mahitaji na yule mtu, lakini kwenye hili nami nimejifunza kitu hapa. Ni kuahidi tu ujumbe utafika sehemu husika, lakini sasa wewe hapo ishi kwa tahadhari na mumeo, mpende, muheshimu, mjali, alafu tutajua mwisho wa siku nini kinatokea. Ahadi yangu kwako, nitatekeleza lile ambalo umeniagiza, nitamfuata yule mtu, nitazungumza naye, na mwisho wa siku jibu nitakalolipata pale nitakufuata kwako ama nje na hapa kwangu, tuzungumze, nikuambie kwamba limefikia kwenye hatua fulani. Endelea kumheshimu na kumpenda, hata kama mapenzi yako kwa sasa mimi nayaona ya kinafiki. Asante sana,
Asante sana. Nimefurahi kwa kukutana na wewe. Umenipa ushauri mzuri. Nashukuru sana.
umekuwa mwanamke jasiri sana.
Mimi naomba nikutakie siku njema. Kwaheri.
Haya.
Shogangu, mimi nimeamua nirudi kwa mume wangu.
Kweli. Ukistaajabu ya Musa, ehe. Kilichofanya badilishe maamuzi yako nini?
Yaani huwezi amini, jana nilikuwa na mke wake Ibra. Kwa nilioyasikia. Sijui.
Kakwambia nini?
Yaani kumbe unavyomuona Ibra, ukali wake, vile ubabe, sauti, sijui nini, kumbe hana lolote.
Bado sijakuelewa.
Yaani akiwa na mke wake yule pale sio kitu.
Bado sijakuelewa.
Wewe ni kama mtoto mdogo, yaani kama vile sijui uelewi mambo haya.
Sasa ningeelewa ningekuuliza.
Yaani maana yake akiwepo na mke wake kitandani ni ile tu chwap, kaingia katoka kamwaga wazungu, hata sekunde haijaisha tayari bwana chale hana kazi tena.
Kwa ile mimbavu yote ile kibesi yote maajabu zilo.
Hapo hapo ndo nilipokuwa nampendea huo ubabe wake, lakini kwa nilivyosikia hivyo na ninavyopenda ule mchezo, mimi si nitakufa mapema.
Sitaki hata kuamini.
Kumbe nimegundua kwamba mume wangu ana kitu kikubwa sana ambacho ninatakiwa mimi mke wake nijivunie.
Ila mimi kila siku nilikuwa nakwambia, tulia na mwanaume wako, tulia na mwanaume wako, ulikuwa uelewi. Sasa ndo hayo unayotaka.
Hapa ndo nimekuelewa, na nilikuwa nacheza tu kidogo ningejuta, kusema ukweli.
Ndo ukome.
Ndo nishakoma tena, maana wanasema usimpende mtu kwa vile unavyomuona na au kwa vile unavyomfikiria wewe, kumbe inakuwaga sio vizuri.
Sasa mwana kuitafuta mwana kuipata, naye bado kidogo tu ungelipata. Sasa hivi ungekuwa unajuta.
Shoga yangu. Haya, tuondoke.
Aina ya wanawake katika matakwa ya mahusiano ziko nyingi sana, ziko nyingi. Kama unavyoona magari, kuna Baruni, kuna Cresta, kuna nini, kuna lakini yote ni magari, na ndivyo walivyo wanawake. Kuna wanawake tunawaita wanawake ni binadamu, lakini wana matakwa yao. Mkeo amempenda mwanaume ambaye ana tabia tofauti na wewe. Ni jambo la kushangaza, lakini pia ni jambo jema sana kwa kumpata mwanamke ambaye amekuwa muwazi katika hisia zake. Nikwambie kitu, umekosea sana ama unakosea sana wewe kuishi na mkeo kwa upole ambao haumfanyi yeye ajione kama amemilikiwa na mwanaume. Ndugu yangu Musa, wanawake ni watu ambao wanapenda vitu tofauti tofauti katika mahusiano yetu. Yule mkeo amediriki kuamua kuwa muwazi katika hisia zake kwa kumpenda mwanaume mwingine, kwa sababu yule mwanaume anayempenda yeye ni mwanaume ambaye anaishi kwa mfumo dume. Anapenda kukaripiwa, anapenda kuambiwa shika kile, fanya hivi, njoo hapa, hivi na hivi. Wakati huo mwanaume hapa ameweka 11. Hicho ndo kitu ambacho baadhi ya wanawake wengi huwa wanakipenda. Umekuwa mpole sana, umekuwa mtu ambaye huwezi kumwambia chochote kwa kumkaripia zaidi, hata kama akikukosea wewe ndio utaomba msamaha kwake yeye, kitu ambacho umekosea kwa asilimia kubwa. Hiyo hali imenifanya mimi niweze kumsikiliza baada ya kuniomba nikae na yeye tuzungumze, na aliniweka wazi kwamba hili jambo ninalokuambia wewe shemeji, sio kama mume wangu sijawahi kumwambia, nishawahi kumwambia, lakini sijui analichukuliaje, kwamba analiheshimu ama analidharau, kitu ambacho haijawahi kutokea mwanamke yoyote kuzungumzia hisia za mwanaume anayempenda kwa kumwambia mumewe. Huu ni msaada mkubwa sana. Alikuwa na uwezo wa kufanya mambo yake kwa siri, lakini pia angeweza kufanikisha lile analolihitaji. Haitoshi, alienda kumfuata mwanaume anayempenda kwa zile tabia, lakini mwanaume mwenyewe ni kati ya watu wako wa karibu, kwa maana ya rafiki yako. Hapa huyu mwanamke tusimchukulie kuwa ni mwanamke wa ajabu, kwa sababu ameleta jambo lake ndani ya watu wanaofahamiana ili aweze kupata msaada. Jifunze, jirekebishe kupitia matatizo ya mkeo yule uko naye, hata kama ana matatizo ya kumpenda huyo mwanaume, ona kwamba yeye anakupenda sana wewe kwa sababu hajaenda mbali na matakwa yake. Nasikia alishawahi kukwambia kwamba anampenda mwanaume wa namna fulani, kitu ambacho wanawake wengi ni hawawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Tatizo anaweza kawa nalo, lakini asiliseme, akaenda kufanya matukio yake huko juu kwa juu, mwisho wa siku akaja na madhara ama kufumania. Hayo mapenzi ulionayo Musa ya I love you one, I love you two, romantic nyingi, akikukosea huwezi kumkaripia, kosa ukilifanya wewe unaomba wewe msamaha. Hayo mapenzi kwa baadhi ya wanawake hawayapendi. Wanawake wanapenda watu tofauti tofauti katika mahusiano yao. Wapo wanawake wanawapenda walevi, wakati huyo mwanamke sio mlevi. Wapo wanawake wanawapenda watu ambao wananuka vumba lile jasho nginga nginga, ananuka mdomo, ananuka kila kitu. Wapo wanawake wa hivyo, hali ya kuwa yeye ni msafi. Wapo wanawake ambao wana tabia nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo yangu ni hayo, mpende mkeo, mheshimu mkeo, hata kama alikuonyesha yeye kuna mtu mwingine anamhitaji.
Ah, sawa, mimi nimekusikia, lakini nilikuwa nataka kujua mambo mawili. Hizi taarifa wewe umezitoa wapi?
Hizi taarifa zimetokana na mdomo wa mwanamke wako. Mkeo mwenyewe alinifuata nikazungumza naye, Akanielekeza na sikushangaa sana kwa sababu aliniambia hata wewe mwenyewe mlengo unafahamu hilo.
Sawa. Nilitaka kujua hili la pili. Wewe kakufikishia kama nani yake?
Wakati ananifahamisha alikuwa ananifahamisha kama msamaria mwema, mtu ambaye anaamini akinipa maagizo aliyonipa yanaweza kufika kwako, japokuwa yeye ndo wa kwanza kukuambia kile ambacho yeye amekizungumza.
Mume wangu, unajua binadamu tumeumbwa kukosea, na mimi nimekosea, naomba unisamehe.
Unajua Tina, wala hukukosea. Hili jambo ulidhamiria kwenye kifua chako na ulipanga kabisa mikakati yako. Na huu msamaha mimi naona kwangu wa kinafiki tu, hamna lolote. Lipo ulilopanga kwenye kifua chako. Sema tu unachokonoa chokonoa, unatafuta jambo.
Imenibidi kuomba msamaha, maana sehemu nilikuwa nataka kuelekea ilikuwa tu ni kama ibilisi ameniandama.
Wewe una lolote? Nilichokigundua kutoka kwako ni tamaa. Kipo ulichokuwa unakikosa kwangu mpaka ukaking'ang'ania kwa Ibrahim. Ibrahim ana nini? Mbaya zaidi Ibrahim ana mke wake. Kama sitamani nini? Alafu sasa hivi unakuja, oh, naomba msamaha, imekwenda imerudi. Kinachokurudisha nini sasa? Ikiwa Ibrahimu ndo mwanaume ambaye unampenda kwenye maisha yako. Haya, kwangu unarudi kufanya nini?
Mume wangu, bado nakuhitaji na ndio maana nimeamua kuomba msamaha. Naomba unisamehe, narudia tena.
Nitajuaje kama huo msamaha wako unatoka kwenye kifua chako?
Amini tu hivyo.
Nitajiridhisha vipi kama Ibrahimu ameondoka kwenye kifua chako?
Kuanzia sasa hutokaa kuona au kusikia nikimzungumzia Ibrahim.
Unajua tena unachanganya sana. Yaani sana. Unajua inafika kipindi mpaka naona kabisa umuhimu wa wewe kuishi hapa kwenye nyumba itakuwa mgumu, kwa sababu huwezi kuishi na mtu ambaye moyo wake unamwaza mwanaume mwingine. Ni vitu viwili tofauti. Na tafakari na kufikiria, naona itaniletea shida baadaye. Mimi wacha nifikirie na kutafakari, halafu nijue nini cha kufanya.
Naomba kwenye kutafakari kwako maamuzi yawe mazuri,